J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena kwenye Sport Info, zile stories za kisoka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea. Karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha mdau wetu wa J&R Mtita TV. Na kikubwa zaidi, subscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata habari kama hizi. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kikubwa zaidi ambacho kinanifanya niwashe mic ni kukuletea habari kuhusu CAF Club Ranking kwamba imekuwa updated. Wame update na tunaona orodha ya vilabu hapo takriban 28. Nitakusomea vyote kwenye nafasi zao, ikiwa kuna vingine vimepanda, vingine vimeshuka. Lakini kwa vilabu vyetu hapa nyumbani, kwa mujibu wa mtandao wa African Soccer Zone, msimamo mpya wa orodha ya vilabu bora Afrika umetoka, na baada ya michezo ya nusu fainali ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, Simba ya Tanzania imejikita nafasi ya 7 kwa alama 39 na kuiweka kwenye 10 bora, huku mabingwa wa Tanzania bara Young Africans nafasi ya 13 akiwa na alama 31. Ahly bado inashika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 82. Esperance de Tunis nafasi ya pili ikiwa na alama 61, mbele ya Wydad iliyo nafasi ya tatu ikiwa na alama 60, huku Mamelodi Sundowns ikiwa nafasi ya 4 ikiwa na alama 54. Zamalek inashika nafasi ya 5 kwa alama 43. Sasa msimamo upo kama hivi, nianze nafasi ya 28 kuja nafasi ya kwanza. Nafasi ya 28 ni Kaizer Chiefs ikiwa na alama 10. Nafasi ya 28 nyingine, yani wamefungana hapa, ni Stade Malien ikiwa na alama 10, lakini wengine wa 28 ambao wamefungana pia ni Abu Salim ikiwa na alama 10. Lakini pia nafasi ya 27 ipo klabu moja FC Nouadhibou yenyewe ikiwa ina alama 10.5, lakini pia tunaona Coton Sport nafasi ya 26 ikiwa na alama 11.5. Nafasi ya 24 zipo vilabu viwili hapa, kuna Marumo Gallants ikiwa na alama 12, lakini nafasi ya 24 nyingine ni Future FC ikiwa na alama 12. ES Setif ya Algeria nafasi ya 23 ikiwa na alama 14, lakini pia tunaona Dreams FC ya Ghana ikiwa nafasi ya 22 ikiwa na alama 15. Nafasi ya 20 ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini ikiwa na alama 16, lakini klabu nyingine ambayo imefungana na Orlando Pirates ni Etoile du Sahel yenyewe ikiwa na alama 16 nafasi ya 20. Nafasi ya 18 ni Horoya AC yenyewe ikiwa na alama 18. Nafasi ya 18 nyingine ni Rivers United ikiwa na alama 18. Rivers United ni klabu kutoka pale Nigeria. Nafasi ya 17 ni JS Kabylie ikiwa na alama 22 ya Morocco, lakini pia Al Hilal ya Sudani inashika nafasi ya 16 ikiwa na alama 25. Nafasi ya 15 ni Pyramids FC ikiwa na alama 29. Nafasi ya 14 ni ASEC Mimosas ikiwa na alama 30. Nafasi ya 13 ni Young Africans kutoka Tanzania ikiwa na alama 31. Nafasi ya 12 ni Raja Athletic Club ya Morocco ikiwa na alama 35. Nafasi ya 11 ni USM Alger ya Algeria ikiwa na alama 36. Nafasi ya 10 ni CR Belouizdad ikiwa na alama 37. Nafasi ya 9 ni TP Mazembe ikiwa na alama 38. Nafasi ya 7 ni Petro de Luanda ikiwa na alama 39 ikifungana na Simba ambayo nayo ya 7 kutoka Tanzania ikiwa na alama 39. Hao ni Simba Sports Club. Lakini nafasi ya 6 ni RS Berkane kutoka Morocco wakiwa na alama 42. Nafasi ya 5 ni Zamalek ya pale Misri wakiwa na alama 43. Nafasi ya 4 ni Sundowns Mamelodi wakiwa na alama 54. Nafasi ya 3 ni Wydad Athletic Club wakiwa na alama 60 na nafasi ya pili ni Esperance de Tunis wakiwa na alama 61 Tunisia. Nafasi ya kwanza ni Al Ahly ya pale Misri wakiwa na alama 82. Maoni yako ni yapi kuhusu huo msimamo wa CAF, zile club ranking wakiwa wameupdate ni yapi? Young Africans tunamuona katika nafasi ya 13 na alama 31, Simba Sports Club wakiwa nafasi ya 7 wakiwa na alama 39. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Nenda kafanye huduma katika saluni zetu leo ikiwa ni Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi. Najua umepumzika, basi nenda ka relax ufanye huduma bora kama scrub, pedicure, manicure, steamer kwa bei nafuu kabisa. Lakini tunanyoa nywele mitindo yote kwa dada na wakaka kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Lakini pia tuna huduma katika saluni zetu za kike, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup shilingi 5000, tunasuka mitindo aina yote ya nywele. Saluni zetu ni unisex, huduma za kike na za kiume. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tuna saluni nyingine maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Saluni nyingine pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Saluni nyingine tatu ziko Kigamboni, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya sheria ya Camel Oil Kigamboni, pamoja na Kibada Shule Kigamboni. Machimbo yote haya yanakusubiri wewe tu kwenda kufanya huduma. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.